Kwa sababu wewe ni Mungu hai. Unaitwa Mungu uliye hai kwa sababu ipo miungu ambayo haina uhai. Wewe unaitwa Bwana wa mabwana kwa sababu wapo mabwana wengi, ila wewe ni Bwana wa mabwana. Mungu, tunakutukuza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante Bwana kwa neema na kibali ambacho umekiachilia tena kwetu sisi watoto wako, wana wako, tuweze kuisogelea madhabahu yako hii takatifu sana ya Ebeneza kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme na sisi sote. Sema na kila mmoja wetu e Bwana, sawasawa na makusudi yako ambayo umeyakusudia asubuhi hii ya leo. Sema na yule baba, sema na yule mama, sema na yule kijana wa kike, sema na yule kijana wa kiume, sema na ile ndoa e Bwana, sema na kanisa lako Bwana, na makusudi yako hayazuiliki Bwana, mapenzi yako hayazuiliki na jambo lolote, makusudi yako Mungu hayazuiliki na kitu chochote. Ninaruhusu makusudi yako Bwana katikati ya ibada hii, ninaruhusu mapenzi yako Bwana katikati ya ibada hii. Karibu Roho Mtakatifu utuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Tunapoanza tafakari ya neno lako Bwana, tunaanza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukuze Mungu kwa makofi mazuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Inaomba ukae uweponi mwa Bwana. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Washarika, Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi na kibali cha kuweza kusimama kwenye hii madhabahu yake takatifu sana asubuhi ya leo ili kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na awali ya yote ninakushukuru sana mchungaji kiongozi, baraza la wazee pamoja na uongozi wote kwa ujumla kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya watakatifu hawa wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisaidie jambo moja. Naomba muangalie jirani yako. Saidie tu hili jambo moja. Mwangalie jirani yako. Ninajua una jirani yako hapo ulipo. Naomba unisaidie kumwangalia jirani yako. Mwangalie jinsi alivyo. Mwangalie tu jinsi alivyo. Nisaidie tu hilo jambo. Alafu tafakari Mungu alivyo kwa huyo unayemtazama. Halafu tabasamu kwa ajili yake. Tabasamu kwa ajili yake, alafu mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwambie ninakupenda. Mwambie ninakupenda. Mwambie Yesu anakupenda zaidi. Mwambie Yesu anakupenda zaidi. Alafu cha mwisho mwambie umependeza. Mwambie umependeza. Najua neno hili litakuwa ni gumu kwa watu wengine kumwambia mwenzake umependeza. Mwambie tu, usiwe na wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu, na kichwa cha somo kinasema thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Kwenye mabano unaweza ukasema Kristo kama udhihirisho wa upendo wa Mungu kwetu. Kristo kama udhihirisho wa huu upendo wa Mungu kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Ebeneza. Haleluya Ebeneza. Haleluya Ebeneza. Kuna watu wamekasirika, sijui kwa nini. Haleluya. Ninaomba utafakari hii thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Na ninaanza kutafakari kuanzia hapa pamoja na wewe, unifuatilie tu, kuna kitu utakipata ambacho kitakusaidia sana. Haleluya. Tunakumbuka baba yetu Adamu pamoja na mkewe walichokifanya kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Si tunakumbuka eh?
Waliambiwa msile, halafu wakala. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kula kuna matokeo yalitokea. Haleluya. Na yale matokeo yalisababisha wawe uchi. Baada ya kula kile walichoambiwa na Mungu wasile. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kula wakajikuta wapo uchi. Na ghafla walipojikuta wapo uchi, wakatengeneza vitu mbadala vya kuficha uchi wao ambao ni majani. Haleluya. Wakafunika ule utupu wao kwa kutumia yale majani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya hilo anguko, na aliyesababisha lile anguko alikuwa ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari ule wa 15, tuende pamoja. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ninaomba kurudia. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Maanake anaambiwa Shetani, nami nitaweka uadui kati yako wewe Shetani na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako wewe Shetani na huo uzao wake huyo mwanamke, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii, mstari huu wa 15 sura hii ya 3, ukitafakari unaweza kuona jambo gumu sana ambalo Mungu analizungumza. Baada ya Adamu na mkewe kuihalifu ile amri ya Mungu, pamoja na kuwa alikuwa anawapenda sana, walijikuta wapo uchi na wakajikuta wamemtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wameihalifu sheria yake. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Mungu anatangaza vita kati ya uzao wa huyu nyoka na uzao wa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri habari hii unaweza ukaielewa. Inasema hivi: vita ambayo Mungu anaitangaza hapa inatangazwa kwenye uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa lugha nyepesi, maanake Mungu alikuwa anatangaza vita kati ya shetani pamoja na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa lugha nyepesi tena hapa, vita ambayo ilitangazwa hapa ni vita ambayo ipo mpaka leo, na hiyo vita ipo kwenye uzao wa nyoka na kwenye uzao wa huyu anaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, sikiliza. Vita hii ambayo Mungu anaitangaza kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa nyoka ni vita ambayo ilikuwepo toka pale ilipotangazwa na iliendelea kuwepo na ipo mpaka leo. Haijalishi wewe utakuwa umesoma sana, hiyo vita ipo kwako. Haijalishi wewe utakuwa ni mlokole sana, hauwezi kuacha kupita kwenye vita. Lazima utapita kwenye vita vya namna hii. Haleluya! Na vita hii ambayo Mungu anaizungumza kwenye neno lake hapa ni vita ambayo imetangazwa kwa mwanadamu pamoja na nyoka. Haleluya! Sasa unisikilize, vita hii haijasemwa kwamba ipo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Na vita hii haijasemwa kwamba ipo kati ya wewe na mume wako. Na vita hii haijasemwa kwamba ipo kati ya wewe na mtoto wako. Vita hii haijasemwa kati ya wewe na mchungaji wako. Haijasemwa vita hii ipo kati ya wewe na mzee wa kanisa. Hapana. Vita hii imetangazwa kati ya uzao wa shetani na uzao wa mwanamke. Sasa mimi huwa ninapata shida sana ninapoona kuna watu wamevimba kwenye mioyo yao. Anasema mimi sitamsamehe baba yangu kwa sababu alifanya 1 2 3. Mimi sitamsamehe mtumishi fulani kwa sababu alifanya 1 2 3.
Mimi sitamsamehe mke wangu kwa sababu alifanya moja mbili tatu, au mimi sitamsamehe baba yangu au mama yangu au mke wangu kwa sababu alifanya moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na anamtazama yule mtu kwamba yule ndiye adui yake. Sikiliza, neno la Mungu linasema vita iliyotangazwa hapa na Mungu ni kati ya nani? Ya shetani na mwanadamu, sio kati ya mtu na mtu. Hakuna hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa vita ya namna hii ni lazima tuipitie, na unaweza ukatafakari tu kwa wepesi kwa sura hii. Hebu jaribu kutafakari hivi hivi, tafakari kwa sura hii hivi, kabla ya huyu anayeitwa Adamu na mke wake, kabla hawajalila lile tunda, kabla hawajala lile tunda, hivi huyu ambaye anaitwa Shetani, si alikuwa anapita maeneo yale? Palikuwa na uadui kati yao, palikuwa na vita kati yao. Jaribu tu kutafakari pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, maanake hapakuwa na vita, ila baada ya kutangazwa ndipo ile vita ikasimama, na ule uzao wa shetani ndio unapambana na ndoa yako, ule uzao wa shetani ndio unapambana na mafanikio yako, ule uzao wa shetani ndio unapambana na elimu yako. Huo uzao wa shetani ndio umeweka mipaka kwamba hapa familia hii mmezuiliwa, hamtasogea mwisho hapa.
Labda Waefeso 6:12.
Yes.
Uzao wa shetani unasema katika tafsiri ni nini?
Amen.
Waefeso 6:12. Naomba nisome bei.
Amen.
Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa hiyo uzao wa shetani ni falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, na katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Uzao ni juu ya hayo.
Mm-hmm.
Uzao wa shetani ni juu ya mambo hayo, falme za giza, mamlaka za giza, juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya mapepo na mambo mengine kama hayo katika ulimwengu wa roho.
Yes. Mm. Amen. Asante sana mchungaji. Asante sana. Kwa mchungaji anajaribu kutuwekea wazi ule uzao wa shetani, namna ambavyo unafanya kazi. Haleluya. Unafanya kazi katika ufalme wa mapepo, katika ufalme wa mapepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unapambana na wewe kuhakikisha kwamba haufanikiwi, unapambana na wewe kuhakikisha kwamba haufikii yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitangaza vita hii kati ya huyu mwanadamu na shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndiye aliyesababisha huyu mwanadamu akamwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hii Mwanzo 3 mstari wa 15 tunaona Mungu anatangaza vita. Na anapotangaza hii vita, hatuoni mahali Mungu akitangaza mshindi ni nani. Hajatangaza mshindi ni nani. Anatangaza tu hiyo vita kati ya hawa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na hajatangaza mshindi ni nani. Lakini ukiangalia ile Mwanzo 3:21, Mwanzo 3:21, fungua pamoja na mimi Mwanzo 3:21, Mwanzo 3:21, Mwanzo 3:21. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo 3:15 Mungu anatangaza vita. Hatujaona mahali popote ambapo ametangaza mshindi wa hiyo vita. Lakini hapa kwenye Mwanzo 3:21 Mungu anaonyesha ni jinsi gani hiyo vita itashindwa, ni jinsi gani ushindi utapatikana kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi unapatikana hapa kwamba Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Swali la kujiuliza, kama Mungu alimfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, Halafu akawavika. Mungu maana yake ndiye aliyemchinja huyo mnyama, akatoa sadaka ya damu ya huyo mnyama kwa ajili ya kuanzisha agano la kumkomboa huyu anaitwa mwanadamu, na akatumia ngozi ya huyo mnyama kwa ajili ya kumvika huyu mwanadamu wakati huo ambapo alikuwa yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Mungu anachojaribu kututazamisha hapa ni nini? Anajaribu kututazamisha kwamba ni kweli vita ipo kati yako wewe na shetani, kati yangu mimi na shetani. Haleluya! Lakini tunaweza kushinda vita hii kiagano. Kwa nini kiagano? Kivipi kiagano? Kwa sababu Mungu yeye ndiye anakuwa wa kwanza kuanzisha agano la kumkomboa mwanadamu kwa kumtengenezea vazi baada ya kuhakikisha amemchinja huyu mnyama, na anachukua damu yake anaifanya kuwa ni sadaka ya ukombozi wa huyu mwanadamu. Anachukua ngozi yake na kumvika huyu mwanadamu kusitiri ule utupu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapofanya hivi, anajaribu kuonyesha upendo, ile thamani ya upendo kwangu na kwako, namna ambavyo anatuthamini. Haijalishi tumemkosea vipi, haijalishi tumemtenda mabaya kiasi gani, haijalishi tumejichafua mno kwenye dhambi, lakini upendo wa Mungu kwetu haupungui, uko pale pale. Haijalishi Adamu na mke wake walihalifu sheria ya Mungu, Mungu bado anaendelea kuwapenda vile vile kama alivyowapenda mwanzo. Ndio maana anakuja na ajenda ya kuanzisha agano la kuhakikisha anamkomboa huyu mwanadamu kutoka huko ambako amekamatwa na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Mwanzo 3:21, maanake Mungu anaanzisha agano la kumkomboa mwanadamu, anaanzisha agano la kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mbele sana utaenda ile Mwanzo 22:12, 13. Tuangalie kitu kingine hapo cha ziada utakiona. Tunajaribu kuangalia thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22:12, 13. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukiangalia kule mwanzo baada ya anguko, alafu na baada ya ile Mwanzo 3:15 Mungu kutangaza ile vita, sasa anarudi Mwanzo 3:21, tunaona Mungu anaanza kutengeneza mazingira ya kumkomboa huyo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na ukiangalia kwenye hiyo Mwanzo 3:21, nimekuambia kwamba Mungu alianza kutengeneza agano la kumkomboa mwanadamu. Sasa kumbuka hapa kwenye ile habari ambayo tunaisoma ya Mwanzo 22:12, 13, ni habari ya Ibrahimu anapomtoa mtoto wake kama sadaka kulingana na maelekezo ambayo amepewa na Mungu. Na kumbuka Ibrahimu alipewa agano, alipewa patano na Mungu kwamba atafanywa kuwa ni baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama aliambiwa atafanywa kuwa ni baba wa mataifa, unaweza ukajiuliza mbona alimpata mtoto wa kwanza ambaye ni Ishmaeli? Haleluya. Alimpata mtoto wa kwanza ambaye ni Ishmaeli, na alidhani ya kwamba yeye ndiye angeweza kuwa ni mrithi wa kwake na ndiye ambaye angekamata agano la Mungu na kuhakikisha yeye Ibrahimu anakuwa ni baba wa mataifa, lakini Mungu akamkataa Ishmaeli na kumtaka Isaka ambaye aliamuru atoke kwenye tumbo la Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake kama sadaka, Ibrahimu anaenda anaandaa madhabahu, Anaandaa kila kitu pale kwenye madhabahu, akiwa tayari amedhamiria kumtoa mtoto wake kama sadaka kulingana na maelekezo ambayo Mungu amempa. Ghafla anapoinua kisu, anataka kukiachilia kwenye shingo ya mtoto wake, na Mungu ndipo anamsemesha, anamwambia usimuinulie mtoto wako kisu, tazama upande huu na kuna mwanakondoo ambaye nimemwandaa kwa ajili ya sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona tena Mungu anaingilia kati hapa ili kutengeneza yale mazingira ya kuhakikisha Ibrahimu anakuwa ni baba wa mataifa. Anaingilia hapa kwenye sadaka anapoamuru Isaka atolewe kuwa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Anapoamuru Isaka atolewe kuwa ni sadaka ya kuteketezwa, ndipo Mungu anaingilia kati, anamuinua mwanakondoo, anamweka pale, ndiye anachinjwa badala ya Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tafsiri rahisi, maana yake Isaka aliyekwenda na baba yake kutolewa sadaka pale kwenye madhabahu na Isaka aliyerudi na baba yake kutoka pale kwenye ile madhabahu ni Isaka wawili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Isaka wa kwanza ndiye yule ambaye alitoka kwenye viuno vya baba yake ambako tayari kulikuwa na dhambi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mwanakondoo anapoinuliwa na Mungu anakwenda kufanyika ukombozi, kumkomboa Isaka na kumweka Isaka wa kiagano ambaye atalisimamisha agano la Mungu kwenye maisha ya Ibrahimu na hatimaye Ibrahimu kufanikiwa kuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Sasa unaweza ukaanza kujaribu kutazama toka tulikoanza ile thamani ya upendo wa Mungu kwangu na kwako. Mungu anakupenda kiasi gani? Mungu ananipenda kiasi gani? Mungu anakuthamini kiasi gani? Na Mungu ananithamini kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa ukirudi katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 16. Ukirudi katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Narudia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kutafakari hiyo thamani ya upendo wa Mungu. Anza kuangalia mazingira toka kule mwanzo tulikozungumza kwenye Mwanzo 3:15, pamoja na yale yaliyotokea kwenye bustani ya Edeni, pamoja na ile vita kutangazwa kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa Shetani, pamoja na ile vita kuwekwa wazi kati ya Shetani na mwanadamu, lakini bado Mungu aliingilia kati, akaamua kuanzisha agano, akaamua kuanzisha mchakato wa kumkomboa huyu mwanadamu. Na huo mchakato tunauona kwenye Mwanzo 3:21 kama ambavyo tumezungumza. Lakini Mungu hakuishia hapo, akaendelea tena kwenye Mwanzo 22:12, 13, akaingilia kati tena Isaka alipokuwa anatolewa sadaka. Lakini Mungu hakuishia hapo, akaja kwenye hii kitabu hichi cha Yohana Mtakatifu, hii sura ya 3 mstari wa 16, Mungu akaingilia kati tena akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kuwaza namna Mungu ambavyo anakupenda. Jaribu kutafakari namna Mungu ambavyo anakuthamini mpaka anafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, ili wewe ambaye utamwamini, mimi ambaye nitamwamini nisipotee na wewe usipotee. Alafu usiishie hapo tu, bali tuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa namna gani ambao Mungu anatuwazia? Ni upendo wa namna gani ambao Mungu Ameamua kuachilia kwetu. Ni kweli, inawezekana mazingira leo yakawa yanazungumza kinyume na upendo wa Mungu, lakini niko hapa kukuambia kwamba Mungu anakupenda sana, Mungu anakuthamini sana. Inawezekana maisha yakazungumza kinyume na wewe, inawezekana ndoa ikazungumza kinyume na wewe, inawezekana ukawa umeondokewa na wazazi ambao ilikuwa ni tegemeo lako, ambao uliamini kabisa 100% kwamba hao nitakuwa nao safari yangu yote, lakini Mungu amewachukua mapema. Haina maana kwamba Mungu hakupendi. Upendo alio nao Mungu ni ule ule toka Mwanzo 1:26, alikuumba kwa sura na mfano wa kwake. Hajawahi kuahirisha ule upendo kwako na kwangu, anaendelea kukupenda vile vile. Haijalishi kwa sababu mume wako anakutamkia maneno magumu kwamba Mungu hakupendi, Mungu anakupenda vile vile. Haijalishi kwa sababu mke wako anakudharau, Mungu anakupenda vile vile. Acha wakudharau, it's just a matter of time, yani ni majira tu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda, na thamani ya upendo wa Mungu unaweza ukaiona namna ambavyo Mungu ameendelea hatua kwa hatua, anatengeneza mazingira kuhakikisha anakukomboa, anatengeneza mazingira kuhakikisha ananikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anakupenda sana, na Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakuwazia yaliyo mema, mtu wa Mungu. Haijalishi kule ulikoolewa hawakutaki, Mungu anakutaka. Hata kama hawakutaki, Mungu anakutaka. Haijalishi wazazi wote wameondoka hapa duniani, bado yuko mzazi mmoja tu, mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, tunapoendelea kuelekea hatua za mwisho kumalizia kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wa 30. Najaribu kukutazamisha uone thamani ya upendo wa Mungu kwako, thamani ya upendo wa Mungu kwenye ndoa yako, thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Manake roho yake ikamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa namna gani Yesu kufa kwa ajili yako pale msalabani? Ni upendo wa namna gani Mungu kumtoa huyo mwana wake wa pekee pale msalabani, na Yesu kukubali kufa kifo cha aibu pale msalabani ili wewe na mimi tupate heshima. Yesu anaposema imekwisha pale msalabani, Yesu Kristo anaposema imekwisha pale msalabani, manake anajaribu kumwambia baba yake, kazi ulionipa imekwisha. Kazi ulionipa nimeifanya sawasawa na ulivyotaka nifanye. Kile ambacho ulinituma kwacho kukifanya hapa duniani nimekifanya sawasawa na ulivyotaka nifanye, baba yangu. Kwa hiyo kazi ulionileta hapa duniani nifanye imekwisha. Haijalishi leo unapita kwenye hayo magumu, niko hapa kukuambia Yesu alishayamaliza pale msalabani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena ndiye mwisho. Kama alimaliza pale msalabani, leo yanajionyesha kwenye ndoa yako, maanake Yesu ni Omega, alishamaliza. Yakianza leo yatangazie kwamba Omega alishamaliza kwenye ndoa yangu. Haijalishi leo unapita kwenye ugonjwa, wewe mwambie huo ugonjwa Yesu alikwisha kumaliza msalabani. Haijalishi unapita kwenye Umasikini, usemeshe huo umasikini kwamba Yesu alikwisha kumaliza msalabani. Haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, niko hapa kukuambia kwamba Mungu anakupenda. Alishasema Yesu, yamekwisha pale msalabani, imekwisha msalabani, imekwisha. Hiyo hali ya udhaifu imekwisha, hiyo hali ya ugonjwa imekwisha pale msalabani. Haya unayopitia ni majira tu, haya majira yatazungumza, yatakuheshimisha na kukuketisha na wakuu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ni kweli inawezekana kwenye kazi wanakukataa, kwenye mazingira fulani wanakukataa. Waimbaji ni mashahidi, wanaweza wakazungumza. Inawezekana ukaingia hapo unaimba, wewe unaimba sauti gani? Hiyo sauti mbaya haikufaa, hilo eneo sio la kwako, ondoka, nenda kafanye kazi nyingine. Wewe simama, waambie Yesu alishamaliza kwangu, Yesu alishasema imekwisha. Leo unaniona ninaimba vibaya, lakini kesho nitaimba vizuri. Leo unaniona ninatembea kama nina mateje, lakini kesho nitatembea vizuri. Leo yangu inazungumza vibaya, lakini kesho yangu imebeba historia yangu mpya. Haleluya! Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya adui. Mungu analo neno moja tu, anasema asubuhi ya leo imekwisha. Bwana Yesu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema asubuhi ya leo imekwisha, imekwisha, imekwisha. Ni kweli inawezekana baba yako alikudharau na akakukataa toka ukiwa kwenye mimba, kwenye tumbo la mama yako. Inawezekana ulikataliwa. Waliokataliwa wako wengi. Hata anayezungumza hapa alikataliwa toka tumboni kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana kwamba huyo baba kukukataa na Mungu amekukataa. Hapana. Mungu anakupenda. Ndio maana anaingia gharama kukulinda. Ndio maana anaingia gharama kukutunza. Ndio maana anaingia gharama kukupigania. Ndio maana anaingia gharama kukutetea. Ndio maana Mungu akaanzisha mchakato mpya kuhakikisha anakukomboa, kuhakikisha anakupa ukombozi kwenye ugonjwa, kuhakikisha anakupa ukombozi kwenye kazi, kuhakikisha anakupa ukombozi kwenye ndoa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda mtu wa Mungu. Na upendo wa Mungu ni wa thamani sana. Mungu akisema anakupenda amemaanisha anakupenda. Niko hapa kukuambia hivi, sikiliza. Mimi huwa nawaambia watu wengi, mtu akikwambia anakupenda, upendo una gharama. Upendo una gharama. Anaweza akakwambia anakupenda kwa chipsi kuku. Ule sio upendo, ule ni mtego. Lakini upendo wa kweli ni upendo wenye gharama. Tazama Mungu alivyoingia gharama kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Angalia tu Mungu alivyoingia gharama kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Huo ndio upendo halisi. Mungu anakupenda kwa kumaanisha, na Mungu anakuthamini. Kwa nini? Kwa sababu amekuumba kwa sura na mfano wa kwake, na ndani yako una hazina ya Mungu ambaye ameiweka, na dunia inatakiwa ishangae kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa usijidharau kwa sababu ya maneno ya watu. Usijidharau kwa sababu ya maneno ya huyo baba aliyekusemea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na usitengeneze uadui kati yako na huyo aliyekusemea mabaya. Adui yako ni shetani, sio mwanadamu, wala sio baba yako, wala sio mchungaji, wala sio mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Adui yetu ni shetani. Adui yetu ni shetani. Na tunaweza kushinda hiyo vita iliyotangazwa na Mungu wetu. Tuna uwezo wa kuishinda kiagano. Tuna uwezo wa kuishinda kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Na tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ipo kwa ajili ya ukombozi wa kwangu mimi na wewe. Ipo kwa ajili ya ukombozi wa ndoa yako. Ipo kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa niko hapa kukuambia kwamba Mungu anakupenda sana, na upendo wa Mungu kwenye maisha ya kwako ni wa thamani mno kuliko upendo wa kitu kingine chochote wala wa mtu mwingine awaye yeyote. Haleluya! Mungu anakupenda kwa upendo wa thamani mno. Angalia gharama alizoingia. Wewe unaweza ukawa ni shahidi. Piga picha, piga picha kule ulikotoka mpaka hapa ulipo. Ni magumu mangapi Mungu amekutetea? Ni vita ngapi Mungu amekupigania? Ni magumu mangapi Mungu amekuvusha? Mahali ambapo shetani alitengeneza mitego akadhamiria kuhakikisha hauvuki hapo, anakumaliza, lakini wanashangaa kesho wanakuona unadunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakupenda sana na anatafuta kila alichokiweka ndani yako uweze kukiachilia, dunia ikione, dunia ikitumie. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, sio vyepesi kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kuna kazi walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapohitimisha, ninahitimisha kwa kusema hivi: Mungu anatupenda upeo, na kwa sababu anatupenda upeo aliamua kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje hapa duniani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Na anaposema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake alikupenda wewe na akanipenda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akalazimika kumtoa mwanaye wa pekee ili kila atakayemwamini yule mwana pekee wa Mungu aweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi inakuja kwenye imani. Kazi inakuja kwenye imani. Yule atakayemwamini huyo mwana pekee wa Mungu ndiye atakayepata ukombozi na ndiye atakayepata uzima wa milele. Lakini tunalo neno moja ambalo asubuhi ya leo Yesu anazungumza na wewe, anazungumza na mimi, anasema hiyo vita imekwisha. Hiyo vita imekwisha. Mimi sitaki kujua unapitia wapi, ila wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi wa hili, unajua ni mazingira gani magumu unapitia. Je, ni ugonjwa? Yesu anasema umekwisha pale msalabani. Je, ni aibu? Yesu anasema imeisha pale msalabani. Je, ni kukataliwa? Yesu anasema huko hiyo hali ya kukatalia imekwisha pale msalabani. Je, ni hali ya kutengwa? Yesu anasema hiyo hali ya kutengwa imekwisha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukuambia kama Yesu Kristo yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo mahali popote palipo na Omega, maana yake kuna Alfa. Mahali popote palipo na Alfa, maana yake kuna Omega. Kwa hiyo haijalishi leo ndoa yako inapita kwenye mazingira magumu sana, niko hapa kukuambia huo ni mwanzo tu wa hayo ambayo shetani ameanzisha kwenye ndoa yako, lakini Yesu alikwisha kuyamaliza pale msalabani aliposema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naposimama, funika macho yako, weka kitabu chako, funika macho yako, funika macho yako, tafakari upendo wa Mungu kwako. He loves you so much. Anakupenda sana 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 sana. Wakati mwingine hata ni vigumu kuelezea huu upendo wa Mungu namna ambavyo anakupenda. Wakati mwingine ni vigumu hata kuzungumzia huu upendo wa Mungu namna ambavyo anakupenda. Ninazungumza ule upande wa kwangu, namna ambavyo Mungu ananipenda, namna ambavyo Mungu ananithamini, alivyonitetea kwenye mambo mengi, kwenye mambo mengi magumu mazito ya kuogofya, akanitetea mpaka leo nipo hai kwa sababu ya upendo wa kwake Mungu. Ni jinsi gani Mungu anakupenda.
Hiyo kazi yamkini hukustahili kupata, lakini kwa sababu ya upendo wa Bwana uko pale. Hiyo ndoa yamkini ilinenewa maneno magumu sana, hiyo imeshapotea siku nyingi sana, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu hiyo ndoa bado inaishi. Na niko hapa kukuambia yote unayoyapitia, yote unayoyapitia, Yesu alishatangaza pale msalabani yamekwisha. Funika macho yako, alafu tunakwenda kuomba. Unapokwenda kuomba, tazama maisha yako, tazama njia zako, alafu mtazame Yesu pale msalabani. Tazama pale walipomchoma ule mkuki pale kwenye ubavu, ile maji na damu yalivyotoka pale ubavuni. Alafu tazama walivyomvua nguo ili awe uchi kwa ajili yako wewe upate heshima na mimi nipate heshima. Hii yote ni kwa sababu ya kudhihirisha huo upendo Yesu Kristo kwetu sisi. Kwa hiyo Yesu ni udhihirisho wa upendo wa Mungu kwetu, jinsi alivyojitoa, jinsi alivyojitoa kwetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakuinua, Mungu tunakutukuza. Asante Mungu kwa neema yako na kibali ambacho umekiachilia kwetu asubuhi ya leo. Mungu, umetupa neema ya kusikia ujumbe wa neno lako. Umetupa kupata maarifa mapya, e Bwana, namna ambavyo umezungumza na sisi, ile thamani ya upendo wako ulio nao kwetu Bwana, ile thamani ya upendo wako ulio nao kwetu Bwana, ile thamani ya upendo wako ulio nao kwetu Bwana. Unatupenda upeo Bwana, unatuwazia mema kila saa, unatuwazia mema kila siku, unatuwazia mema kila wakati, unatuwazia mema kila wakati e Bwana. Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Namna ambavyo unatupenda Yesu, ukakubali kufa kifo cha aibu pale msalabani, ili sisi tupate heshima, ili sisi Ebeneza leo tupate heshima. Yesu Kristo, umedhihirisha pendo lako pale msalabani kwa ajili yetu sisi Ebeneza, na ukasema pale msalabani imekwisha, ukasema pale msalabani imekwisha, ukasema pale msalabani imekwisha. Hayo magonjwa yaliisha pale msalabani. Haina maana kwamba leo hayapo. Yanapojitokeza kwetu, tunatakiwa tuseme imekwisha, tunatakiwa tuseme imekwisha. Huo udhaifu unapojitokeza kwenye ndoa zetu, inatakiwa tutangazie na tuambie ya kwamba ilikwisha pale msalabani. Oh, hizo adha tunazopitia leo haina maana kwamba hazipo, zipo na zitaendelea kuwepo. Tunatakiwa tuzitangazie na kuziambia ya kwamba ilikwisha pale msalabani. Yesu alikwisha kusema imekwisha pale msalabani. Huo ugonjwa ambao leo unapitia, haijalishi unapitia maumivu makali sana, haijalishi unapitia machungu sana, niko hapa kukuambia Yesu alikwisha kumaliza pale msalabani. Yesu alikwisha kutangaza pale msalabani kwamba imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hiyo damu ya Yesu Kristo sasa tunaiachilia ipite kwako mama. Hiyo damu ya Yesu tunaiachilia sasa ipite kwako baba. Hiyo damu ya Yesu tunaiachilia sasa ipite kwenye ndoa yako. Damu ya Yesu Kristo, ile damu ya mwana kondoo inayonena maneno mazuri kuliko damu ya Habili, ndiyo ninayoituma sasa ipite kwenye ndoa yako, ipite kwenye afya yako, ipite kwenye uzazi wako, kwenye hilo tumbo la uzao wako. Hiyo damu ya Yesu ipite sasa ikanene maneno mazuri. Walisema hautazaa, na niko hapa kukuambia kwamba Yesu anasema yalikwisha pale msalabani, utazaa kwa jina la Yesu. Walisema hautaolewa, niko hapa kukuambia utaolewa kwa jina la Yesu. Walisema hautafanikiwa, niko hapa kukuambia ya kwamba utafanikiwa kwa jina la Yesu. Niko hapa kukuambia kama Yesu alimaliza pale msalabani, maana yake yote yalikwisha pale msalabani, yote Achilia kibali cha wewe kukubalika, cha wewe kukubalika. Ni kwa sababu Bwana anakupenda, ni kwa sababu Yesu anakupenda. Ndiyo maana alijitoa pale msalabani kwa ajili yako wewe Ebeneza. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yako Ebeneza. Yesu alijitoa pale msalabani kwa ajili yako wewe Ebeneza. Usijidharau, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ndiyo maana Mungu anaingia gharama sana kuhakikisha anakulinda. Ndiyo maana Mungu anaingia gharama sana kuhakikisha anakutunza. Ndiyo maana Mungu anaingia gharama sana kukuleta mahali hapa. Ndiyo maana Mungu anaingia gharama sana kutamka pale msalabani ya kwamba imekwisha. Niko hapa kukuambia ya kwamba Yesu anasema huo ugonjwa umekwisha. Ondoka na ushuhuda huu mahali hapa, tamka neno hili ya kwamba ugonjwa nilio nao umekwisha, ya kwamba umasikini nilio nao umekwisha, ya kwamba hali ya kukataliwa nilio nayo imekwisha, ya kwamba hiyo hali ya kutengwa nilio nayo imekwisha. Itangazie hiyo hali, itangazie hiyo hali, hayo majira yatangazie ya kwamba mimi nimekubalika sasa, ya kwamba mimi nimepata kibali mbele za uso wa Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu inapita ili kukuheshimisha. Damu ya Yesu inapita ili kukuweka kwenye nafasi ambayo unastahili. Hiyo damu ya mwana-kondoo, hiyo damu ya mwana-kondoo inapita sasa ili kukutetea, ili kukupigania. Damu ya mwana-kondoo iliyomwagika pale Kalvari, hiyo damu ya Yesu inasimama kwa niaba yako ili kukutetea, ili kukupigania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rudia haya maombi, sema: E Bwana. Rudia haya maombi kwa kumaanisha. Kama unatafuta mabadiliko kwenye maisha yako, rudia haya maneno. Sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako ambacho umenipa asubuhi ya leo kusimama madhabahuni pako na tena kulisikia neno lako. E Bwana Yesu, nimeelewa thamani ya pendo lako kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu sana namna hii. E Bwana Yesu, ninachukua neno hili la msalaba uliloliachilia kwa ajili yangu pale msalabani, ukasema imekwisha. Na mimi leo kwenye madhabahu yako hii ya Ebeneza ninalichukua neno hili na kulifanya kuwa ni la kwangu kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu. Mahali popote ambapo shetani ulipata uhalali kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, nimetambua ya kwamba Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu alikwisha kumaliza yote msalabani, yote msalabani, akasema imekwisha. Na mimi leo kwenye hii madhabahu ya Ebeneza ninatamka kuanzia sasa, ugonjwa kwangu umekwisha, ugonjwa kwangu umekwisha, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Ninaituma damu yako Yesu ipite kwenye ndoa yangu, ipite kwenye kazi yangu, ipite kwenye biashara yangu, ipite kwenye afya yangu. Damu yako Yesu ikanene yale maneno mazuri kuliko maneno mengine yeyote yaliyowahi kunenwa na ndugu zangu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu inipiganie sasa, damu yako Yesu initetee sasa, damu yako Yesu inidhamini sasa, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nimetambua namna ambavyo unanipenda, namna ambavyo unanithamini, namna ambavyo upendo wako Bwana hauelezeki, haubebeki. Ee Bwana, ninakushukuru kwa namna ambavyo unanipenda. Ninakushukuru Yesu kwa namna ambavyo unaniwazia yaliyo mema. Asante Bwana kwa kunifanya kwa sura na mfano wako. Asante Yesu kwa kujitoa pale msalabani, kifo cha aibu, ili mimi nipate heshima. Na heshima.
You don't have to worry, and don't you be afraid. Joy comes in the morning, troubles